Tumekuja kujionea utekelezaji wa ilani wa miradi mikubwa ya kimaendeleo. Tumeona miradi minne kwa leo. Tumeona mradi wa kwanza wa maji ambao tayari umeshakabidhiwa ZAWA. Tumeona kituo cha pili, mradi wa shule ambayo itakuwa na hadhi ya ghorofa 3 G+3. Tumetembelea pia kituo cha polisi, mradi wa tatu. Tumeona pia ujenzi wa kituo cha afya cha hospitali, na miradi yote kwa kweli imeturidhisha kwa hatua ambayo imefikia. Na mradi ambao umekamilika tayari ni mradi wa maji, wa tangi la maji, na miradi mingine na kituo cha polisi tayari kiko hatua za mwisho, na miradi mingine inaendelea. Imizo wa utekelezaji wa ilani Zanzibar, tumeridhishwa na hatua iliyofikia na tunampongeza Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka mitatu, na hivi karibuni tulikuwa katika maadhimisho ya miaka mitatu ya Dr. Mwinyi. Muda mfupi, lakini utekelezaji wake upo katika hatua za juu na za haraka zaidi. Kwa hiyo tunampa big up, tunampongeza sana, tunamtia moyo ajisikie, apate amani ya kuendelea na kasi yake na kutupatia zile neema ambazo ametuahidi. Hizi ni neema tu ambazo tumekutajia leo katika kisiwa cha Tumbatu, na tumeshaona utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kitaifa wiki zilizopita katika ile wiki ya maadhimisho ya miaka mitatu ya Dr. Mwinyi. Lakini leo tukaamua tuvuke na sisi tuje kwa ndugu zetu huku Tumbatu tujionee hali halisi bila kuhadisiwa, na tumejionea na tumeridhika, na tunawaambia wananchi wa Tumbatu waje waitunze miradi hii kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vya baadaye.